Unawaambia nini waganga wale ambao wapo hapa Dar es Salaam ambao wanawachafua nyie ambao waganga wa kweli na mnafanya kazi zenu kiweledi zaidi?
Mimi nikizungumza hivi nikiwa nina maana ile ni certificate ambayo inanionyesha mimi nikiwa katibu wa waganga
CHAWATIATA.
CHAWATIATA, na hii ni leseni yangu ya kufanyia kazi ofisini kwangu. Kwa hiyo nikizungumza hivi, maana yake kwanza kupewa uongozi ni kazi kubwa, kiongozi wangu, kwa sababu ninamiliki wazee na ninamiliki vijana, lakini mimi umri wangu ni bado. Kwa nini mpaka nimefikia kupewa kile cheo na kuweza kuwamiliki wale wazee? Kutokana na unadhifu wa kazi yangu, pia na sifa ya kazi yangu. Ni namba zangu ambazo zipo online wakati wowote. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta iwe usiku iwe mchana, na kwa tatizo la aina yoyote, aidha unasumbuliwa na chuma ulete, una maradhi ya mwili, aidha unasumbuliwa na mpenzi ama kazini, aidha unasumbuliwa na kichomi, pressure au vidonda vya tumbo au miguu ganzi au kuwaka moto au shida yoyote ya kuhusiana na mwanadamu, mimi na imani utakaponiona basi naweza nikakusaidia au nikakupa ushauri. Lakini pia nawashauri sana wagonjwa, ewapo una tatizo basi jaribu kumuuliza aliyekuwa na tatizo, umeponea wapi? Usisikie kwa sababu eti ametangazwa redioni, usisikie kwa sababu amebandika bango katika nguzo za umeme. Hapana, hao ni matapeli. Mganga asili yake haweki bango. Mganga bango lake ni yule ambaye atakayepona. Kama mgonjwa wangu unavyomuona leo ametoka Lindi, ameletwa hapa na aliyemwelekeza tayari alishampa sifa zangu, na kweli amekuja ameziona sifa zangu, na baadhi ya ndugu zake kweli wametoa shukrani, na pia anapata simu nyingi sana kutoka alipotoka yeye, na nina wagonjwa wengi sana kutoka.